Kisema hii al ni listighraq na haiwezi kuwa maarifa.
Umemaliza? Si maarifa, ni istighraqun liljins. Ali iliyoko katika alhamdu si ali ya maarifa, ni ali ya istighraqun liljins.
Tayib, tayib, shukran, jazakallah.
Haya.
Tofauti ya alhamdu, shukri na madhi.
Naam. Tofauti ya himdi na shukri na madhi. Shukri ni wakati unapotendewa wema na mtu ukawa wataka kulipa ule wema, utashukuru. Hata kama huna cha kumlipa utamuombea Mungu. Ile inaitwa kuregesha wema uliofanyiwa ni kushukuru. Himdi ni kukisifu kitu kilichokuvutia ukatopewa katika kuvutia kwake. Yaani himdi ni kiwango kikubwa kiasi kwamba yule unayemsifu amekufanyia jambo linalostahiki sifa, kama amechora mchoro au amechonga sanamu, amekuvutia mpaka ukawa huna budi, lazima umsifu. Madhi ni sifa ya hali ya kawaida. Madhi waweza kumsifu mtu hata kama kiwango chake si cha juu sana, lakini himdi ni kiwango cha juu kabisa. Wazi? Ulizeni masuala jamaa, si lazima yawe yako ndani ya maudhui. Lolote ambalo kwamba wataka kulijua, ulijua waweza kuuliza, kama ni tauhidi, msiwe na hofu. Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Swali langu ni kuhusu saumu.
Saumu,
Kwa mfano umefunga, uko na safari ambayo itaanza asubuhi na utafika kule mahali asubuhi, lakini kuna muda utaspendi kule, utatoka masaa baada ya zuali ndio utatoka kule urudi mahali ulipotoka. Saumu ile inaruhusiwa kuendelea ama inaweza kuwa batili?
ikiwa utaondoka baada ya zawali haina shida, utakufunga tu, hakuna wasiwasi.
Asa.
Naam.
Hii teknolojia yaathiri taratibu ya dini ya Islamu.
La, teknolojia haiathiri chochote katika mpango wa dini ya Kiislamu, bali Waislamu watakiwa wawe na teknoloji. Waislamu wenyewe wakiwa hawatakuwa hawana hiyo teknoloji, watakuwa hawajakuwa Waislamu kiukamilifu, wana upungufu mahali fulani. Waislamu watakiwa wawe mbele katika mambo yote. Ikiwa watabaki nyume, ni kinyume na mafundisho ya Uislamu. Maanake Qur'ani imetuambia waaiddu lahum mastata'tum, jiandaeni kwa maadui zenu kwa uwezo wenu, jiundeni kisawasawa. Kwa hivyo kuwa na teknoloji ndio Uislamu.
Sasa mfano katika saumu na teknolojia ambayo imeingia, natakikana kufunga kwa taratibu za Kiislamu. Nikiwa mimi ni msafiri, natakikana nitekeleze hiyo taratibu.
Ndio.
Sasa teknoloji iko juu na naambiwa kama mimi ni msafiri nifanye kadha wa kadha, nafika kule baada ya jisaa nishafika.
Hakuna shida, toka fika baada ya dakika 5, madamu masafa ya kukubalia wewe kukusuru ni lazima ukusuru. Haijalishi unkwenda vipi, haijalishi kwamba wewe umsafiri kwa tabu au kwa raha, kinachotakikana ni masafa. Yale masafa ukisha kuyakamilisha wewe, ikiwa unkwenda kwa ndege, unkwenda kwa jahazi, unkwenda kwa boti, unkwenda kwa basi, wewe ni lazima ukusuru swala, na kama ni saumu ni lazima ule, ila ikiwa utakaa kwa siku 10 au zaidi. Rabbana la tamna'na 'anil ilmi bimani wala taqta'na anhu biqati' wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.